Yetu inaanzia hapa nyumbani kwa kina G, na hapo mama yake ana wasiwasi baada ya mwanaye kuweza kuchelewa kuweza kurudi. Sasa ghafla akasikia kama mlango umefunguliwa, na hatimaye sasa alikuwa na hamu kabisa na shauku ya kuweza kumuona mwanaye, na hatimaye anayeingia hapo ni mwanaye. Wow! Akamwangalia kama yuko sawa, akamkagua ili mradi aweze kujua kama yuko sawa ama la. Na baada ya kumwangalia na kuhakikisha kwamba yuko salama, akalizika. Lakini akamwambia, mwanangu, nataka nikwambie kitu. Kaa mbali na familia yake na Chris. Yaani usijihusishe kabisa na familia hiyo. Maana wao ni matajiri na wanaweza kufanya kitu chochote kwa wakati wowote. Sasa G akamhakikishia kabisa mama yake kwamba yuko salama. Mama yake alikuwa na hofu kinoma. Sasa nipende kukuambia kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaanza kutufuatilia, hakikisha una subscribe, lakini pia una turn on notification bell itakayotokea hapo ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Naam, G ana mimba ya Clam, na hapo akiwa anazungumza na mama yake mawili matatu, na mama yake akiwa na wasiwasi, lakini G anamhakikishia kabisa mama yake kwamba yuko salama na hakuna chochote ambacho kimeweza kutokea. Sasa ni nini ambacho mama yake anakificha nyuma ya pazia? Maana anamwambia mwanaye kwamba familia yao pamoja na familia ya kina Chris kwamba wana mvutano mkubwa sana ambao yeye hataki kuweza kuingilia. Lakini tukumbuke kwamba G sasa hivi ana ujauzito wa Chris. Hii itakuwaje sasa? Upo na storyteller lako Elim Safi wa Movie 255, hakikisha una subscribe, lakini pia full movie utaipata katika channel ya Clam Vevo. Huko ndipo utakapopata full movie ya hii movie. Sasa huyu G akiwa anapanga mipango yake ya kutaka kuweza kudai haki zake. Je, ataweza kufanikiwa? Maana tunaona kwamba hii vita ni kubwa sana, yaani huu mzunguko ni mkubwa mno. Huyu ni baba yake Chris ambaye humu ndani anajulikana kwa jina la Mr. Zumari, akiwa na mwanasheria, akiwa anamsisitiza kwamba hakikishe kwamba kila kitu kinaenda vizuri kama kilivyopangwa na haki inatendeka, maana ameweza kumpoteza mtoto wake, na haya ndio mambo anaweza kujitokeza. Mwanasheria anamtia moyo na kumwambia kwamba hebu nivumilie kidogo, kila kitu kitakaa sawa. Lakini baba yake na Chris anamwambia kwamba nikuvumilie ili iweje, maana imepita muda mwingi sana na inaonekana kama ili jambo nalikwepesha na linashindwa kuweza kukamilika. Sasa hii ni baada ya huyu mwanasheria kuweza kuchelewesha, lakini huyu mwanasheria ni kama vile anazunguka yale maneno aliyoongea na babake na Chris. Akaja kwa huyo mzee ambaye ni babake na Grace, akamwambia kwamba babake na Chris ameanzisha vita na hii vita ni kubwa safari hii. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kwamba uwe makini, maana amekuja moto na ameshagundua kwamba wewe ndio uliweza kumuua mwanae. Lakini sasa akamuuliza swali moja, kwani babake na Chris au Mr. Zumari ana mtoto tofauti na Chris? Akampiga swali yule mzee, na yule mzee akamwambia kwamba, akashangaa na akamwambia ameshajua kwamba mimi ndo nimeweza kumuua mwanae, basi acha tuone karata zake atazichezesha vipi. Kwa hiyo moja kwa moja vita ikawa imeanza, ni nani atashinda? Na tunaona kwamba hizi familia ni kama zina mgongano fulani hivi, na sasa hivi mtu ambaye anapigwa vita kabisa au mtu ambaye anatumiwa kama ndo udhaifu wa Chris ambaye ni Sikitu, yani ana ulinzi kwa sasa, na yeye ndio anayetumiwa kama chambo kuweza kuhakikisha kwamba wanakamilisha jambo lao. Sasa haya ni mambo makubwa yanayozidi kuendelea katika hii tamthilia. Mimi nipende kukumbusha tena na tena, kama ndo mara yako ya kwanza basi hujachelewa, kisha una subscribe hapo chini, lakini pia turn on notification bell, like na comment ili mradi uweze kujiunga na familia hii kubwa. Sasa huyu mzee akamhakikishia mwanasheria hakuna kitu ambacho ni kigumu na hakuna kitu ambacho kitaweza kuwa kigumu mbele yangu. Sasa hatujui mwanasheria ana plani gani, ana plani ya kuweza kumsaidia ama la babake na Chris. Tukija huku nyumbani kwa Sikitu, Sikitu akiwa na wasiwasi mkubwa sana, na hii inatokana na baadhi ya watu wakiwa wanamfuatilia, na hapo amekaa na mama yake na moja kwa moja anaweza kuongea mawili matatu, na anamwambia mama, Mimi nashindwa kuelewa kabisa. Kuna watu wananifuatilia na hii hapa inanitia hofu kabisa yani. Maana hizi siku mbili tatu kuna watu wananifuatilia yani na sina amani kabisa. Sasa tunaona kwamba huyu Sikitu licha ya kwamba anampenda Clam na anajitolea kufanya kila kitu ambacho ataweza kwa uwezo wake, lakini tunaona kwamba yupo katikati ya kifo. Yaani watu ambao wanamfuatilia basi ni wengi kuliko hata yeye. Yaani ulinzi ambao yuko nao basi ni mdogo. Yaani ana ulinzi ule ambao ataweza kujiprotect na ataweza kujiweka salama, maana hii vita ni kubwa sana. Yaani ameingia katika familia ambayo hajui kwamba ndani yake kuna nini, chimbuko lake kuna nini. Yaani kama ni hela basi zinapiganiwa kinoma. Na haya ndo yanaweza kumtokea Sikitu. Na hapa Sikitu akiwa na mawazo mengi sana, lakini akiwa amekaa na mama yake ili aweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho mama yake ataweza kumshauri baada ya kuweza kuongea au kuweza kumshirikisha mama yake. Na haya ndo anaopitia Sikitu kwa sasa, lakini nani atamsaidia? Kwa maana Chris hatujui kama anaelewa kitu, hatujui kama anaelewa kitu ambacho kinamsibu Sikitu. Mama yake akawa anamtia moyo, anamwambia mwanangu, wewe endelea kupambania penzi lako, lakini mimi nipo nyuma yako nikihakikisha kwamba nakusaidia na niko na wewe sambamba kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na kila kitu kinaenda vizuri. I wish mimi napenda kukuona upo na Chris na nitahakikisha kwamba nakuwa na wewe karibu na nakulinda. Sasa namlinda vipi wakati maadui ni wengi kinoma na wanamzingira kila kona? Sasa G akawa amekuja huku nyumbani kwa kina Sikitu na moja kwa moja akawa anataka kuweza kuongea naye, na moja kwa moja akamwambia kwamba Sikitu, hii mimba ambayo niko nayo ni mimba ya Chris, lakini nilikuwa nataka niweze kukuambia kitu ambacho kitaweza kukuweka mbali sana na Chris, lakini kama ulikuwa hujui, Chris ni mtu ambaye ni hatari sana, yeye pamoja na familia yake. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba ukae mbali na familia hii ili mradi uweze kujiepusha na madhara ambayo yataweza kuja kukutokea. Lakini kwa upande wa Sikitu yaliingia huko yakatokea huko, yaani kumsikiliza kabisa G. Sasa G tunaona ni kama vile anamtakia mema Sikitu, lakini Sikitu kwa muda huo haelewi. Akawa anaona kama vile G ana wivu na anamuonea wivu sana Sikitu kuhusiana na mahusiano wao yeye pamoja na Chris, lakini ni kama vile alikuwa anamtakia mema, maana yanayokuja mbele yanafurahisha. Yaani Sikitu angejua ni bora angemsikiliza G, maana yatakayomkuta mbeleni ni makubwa sana. Sasa licha ya kuambiwa na G na kuweza kupewa warning kali kabisa na kuweza kuambiwa kwamba akae mbali, maana familia ya kina Chris sio familia ya mchezo mchezo na imezungukwa na maadui wengi sana. Na hapa angejua, yani angekaa mbali. Huku upande wa pili G akiwa na mwanae ambaye ni huyu mshikaji ameweza kupotelewa na mshikaji wake wa karibu sana, lakini haya yote ameweza kufanywa na wapinzani wa kina Chris. Yani familia ya kina Chris imezungukwa na maadui wengi ambayo inaua kila mtu ambaye yupo karibu na Chris. Kwa hiyo huyu naye akawa ameweza kuguswa na mwanae G akawa anaweza kuongea pale, mwalimu matatu akamwambia kwamba mimi itabidi tu niweze kukaa mbali, lakini G akamwambia kwamba haya mambo sasa mimi itabidi niweze kuyafanya peke yangu, maana inaonekana kama kila mtu ambaye namshirikisha au kila mtu ambaye ananisaidia kuweza kutaka kuniweka salama, basi kuna jambo linamkuta. Mimi nitahakikisha kila kitu nakifanya peke yangu, nitahakikisha kila kitu nakikamilisha na mipango yote naikamilisha peke yangu. Lakini yule mwamba tunaona kwamba alikuwa na moyo wa kuweza kumsaidia, na hapa G aliongea maneno haya kutoka moyoni na kutoka ndani kabisa moyo wake, ili mradi kuweza kuhakikisha kwamba anamweka mbali huyu mwamba na yale yote ambayo yangeweza kumkuta. Lakini ilikuwa ni tofauti kabisa kwa huyu mwamba, na hatimaye huyu mwamba Kitu kilichokuwa kinamuuma ni kuweza kumpoteza ndugu yake wa karibu kabisa, na hapo akamwambia kwamba nitapambana iwe usiku au mchana, basi nitahakikisha napambana kuweza kuitetea hii haki ambayo imeweza kupotea, na lazima nijue kifo cha rafiki yangu kimeweza kutokeaje, yani kifo cha ndugu yangu. Sitaweza kukaa na kuangalia kwamba maadui wanaendelea kufanya maovu na mimi naendelea kuangalia tu. Nitakuwa na bega kwa bega nikihakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Baada ya mazungumzo, yeye aka-accept na akaona kwamba huyu mwana ni kama vile atamfaa katika kazi zake, maana hapa Jia anachokitafuta ni haki yake na anaona kabisa mambo ni mengi. Sasa huku Sikitu leo akawa ameweza kutekwa. Akiwa njiani anatembea shoga yake alitekwa. Na huyu mwamba tunamkumbuka vizuri, alikuwa kule katika gang la yule baba yake na Grace. Hapa anahakikisha kwamba kila kitu kinaweza kutekelezwa vizuri na hatimaye nia yake akaweza kuitekeleza. Sasa huyu mwamba au shoga yake na Sikitu, yeye anaongea peke yake, ajui kwamba Sikitu huku tayari anakuja kushtuka, Sikitu yuko hoi chali. Na huyu mwamba akatekeleza jambo lake, huyo kakimbia. Mwamba anafika huku upande wa tukio, anaona kwamba Sikitu tayari ameshapewa vitu, yani yuko hoi bintaban. Sasa mimi nipende kuambia kwamba ulikuwa nami Eli Msafi. Nipende kuambia kwamba tuachie maoni yako hapo kwenye comment. Umeonaje kazi hii? Je, Sikitu ataweza kupona? Lakini ni mambo gani ataweza kutokea? Tuachie maoni yako hapo kwenye comment. Umeonaje kazi hii? Napenda kuambia tukutane tena next time. Bye.